Hiyo ni sauti ya chai ya rangi ikikorogwa katika bakuli la chuma. Ndivyo inavyoanza video ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini, UNMISS, ikimwonyesha Mary Sebit akipika chai katika jiko lake la kuni na kisha kuwapatia watoto wake wawili. Mary ni mmoja kati ya maelfu ya watu walioamua kurejea makwao. Yeye alirejea mwezi Novemba mwaka 2022. Hapo awali Mary pamoja na watu wengine wengi walikimbilia katika kambi za wakimbizi zilizopo eneo la Tambura kutokana na vijiji vyao kuvamiwa na watu wenye silaha. Akisimulia hali ilivyokuwa, anasema,
Miya zubochi mi kwa miya barka
nilikimbilia katika kambi za jeshi zilizopo karibu na kijiji chetu. Maisha huko yalikuwa magumu sana, hakukuwa na kitu cha kula. Niligundua kwamba nikiendelea kukaa huko maisha yangu na ya watoto wangu hayatakuwa sawa. Kwa hiyo niliamua kurudi nyumbani na watoto wangu wote. Waswahili husema nyumbani ni nyumbani, na Mary anasema licha ya changamoto anazokabiliana nazo kwa sasa, lakini anafurahia kurejea nyumbani na anasubiri msimu wa mvua uanze, na ombi lake ni
te kanala iwun dongaran kanala no bunga.
hatuombi chakula, bali watuletee angalau mbegu na zana tutakazotumia kupanda mbegu hizo. Hilo tu litasaidia. Lakini si wote waliokimbilia katika kambi za wakimbizi wamefanya maamuzi ya kurejea katika vijiji vyao. Hiyo ni sauti ya mtu akitwanga katika kinu, na si mwingine bali ni Angelina Lazaro. Yeye bado yupo katika kambi ya wakimbizi wa ndani na anasema
Bombuta.
Sina nyumba, sina hata karatasi ya plastiki ninaweza kutumia kuezeka nyumba nikirejea katika makazi yangu ya zamani. Nilimpoteza mume wangu wakati wa mzozo. Niko peke yangu, basi ni nani awezaye kunijengea nyumba?
katika kuhakikisha changamoto za wanaorejea makwao zinatatuliwa, timu ya tathmini ya UNMISS inatembelea maeneo ya wananchi wanaorejea na kushuhudia changamoto ambazo wanakabiliana nazo.
They have decided to go back.
Thomas Bazawi ni afisa ulinzi, mpito na uunganishwaji wa UNMISS ambaye anasema watu wengi wameamua kurejea nyumbani ili kuungana na vyanzo vyao vya kujikimu na ili pia waweze kuwapeleka watoto wao shule na kuendelea na shughuli zao za kilimo.
As you can see behind me,
Kama unavyoona nyuma yangu, mahema haya ya muda mrefu yanakaribia kuwa matupu. Mengi yapo matupu, hakuna watu. UNMISS kama mshirika wa amani itafanya kazi ya kuunga mkono serikali, lakini zaidi tunaiomba serikali ifanye utambuzi wa maeneo yenye msongamano mkubwa wa watu wanaorejea, na sisi tutaona jinsi gani tunaweza kuwasaidia kwa fedha kidogo tulizonazo za miradi ya kuleta mabadiliko kwa haraka kwa ajili ya kuziba baadhi ya mapengo ya huduma ambazo wananchi wanaorejea wanakumbana nazo.
that the returnees may be facing.